Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo, ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao habari ambao wanasema kwamba hawa Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi. Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Karibu mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka katika kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, Hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama. Tunakuwa tukishirikiana na wewe mtazamaji, msikilizaji, katika kuibua hoja ambazo zitalipeleka taifa letu katika mustakabali mzuri. Kama kawaida, mimi ni Amina Chikanaye na ninaye Mwalimu Lwaitama hapa, labda nimkaribishe ili aweze kushiriki nasi katika kipindi cha leo. Mwalimu, karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha Hoja Mwalimu Lwaitama, tunaanza kusoma ujumbe ambao umetutumia kutokana na kipindi kilichopita kupitia namba yetu ya simu inayopita hapo chini kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa, lakini kwa wale ambao wanatusikiliza ni namba yetu ni 0714906484. Anasema mwalimu, viwanja na majengo yaliyojengwa na Watanzania wote wakati wa chama kimoja, kwa nini isikabidhiwe serikali kuliko kubaki mikononi mwa CCM wakati nchi yetu ni ya vyama vingi na hiyo ni mali yetu sote? Anaitwa Zebron, huyu anatokea Tegeta. Anasema mwalimu, nafikiri ni kwani Rais Kikwete hakushinda kwa 100% na kwa nini hatukusikia jina la Lowassa na Samuel Sitta kwenye uongozi katika mkutano wa 8 wa CCM? Anasema mwalimu anaitwa Mohamed wa Kariakoo, anasema anamuunga mkono sana Mwalimu Lwaitama. Cha ajabu anasema maisha magumu sababu ya viongozi waliopo madarakani hawapo makini katika kuongoza nchi yetu. Huyu mwingine anasema je, mwalimu huoni mbunge kuwa waziri ni kosa kwani wanashika kofia mbili? Hilo ni swali lake, lakini kuna ujumbe kutoka kwa msikilizaji na mtazamaji. Anasema yeye anaitwa Shukuru, maoni yake ni kwamba anaona nchi yetu inaongozwa kisiasa na sio kidemokrasia. Anatoa mfano kwamba utakuta mtu ama kiongozi anatumiwa kwa rushwa, lakini achukuliwi hatua yoyote ile, bali anahamishwa sekta ama idara. Anasema je, nchi itaendelea kweli? Na anasema anaitwa Flora Singo kutoka Mabibo, Dar es Salaam. Anasema anapenda sana kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama. Anasema sasa basi swali lake linasema kwa nini awamu ijayo asigombee yeye urais kwa kuwa chama cha Chadema, kwani akifanya hivyo tutafika mbali. Hayo ni mawazo yake. Mwalimu yupo hapa atajibu. Anasema Mwalimu Lwaitama, utafichwa, angalia sana, hii ni Tanzania na wala sio nchi nyingine. Anasema sasa dokta, anaomba kujua kwamba je, leo hii ukiitwa ndani ya CCM ukatumikie utaweza? Anasema yani yeye anakuona una mawazo mazuri sana ambayo inatakiwa katika kujenga nchi yetu ya Tanzania. Anaitwa Yohana kutoka huko mkoani Dodoma. Anasema mwalimu, kuna swala la mchakato wa kupata katiba mpya, naona uhamasishaji kwa jamii haukufanyika wa kutosha. Kwa nini wasifanye kama vile mitandao ya simu wanavyotangaza huduma zao? Tena katiba ya mwaka 1977 haifahamiki kabisa kwa Watanzania wengi, na ni moja ya sababu ya kutofahamika kwa watu wengi ni kwamba bei yake ni ya juu, na pale raia anapotaka kununua kitabu cha katiba, katiba haiuzi kwa bei ndogo ili kila Mtanzania aweze kununua. Anaitwa Elia Molel, hajaniambia anatoka wapi. Anasema mwalimu, wewe mbona huogopi kutiwa mbaroni? Maana unaongea ukweli mbele ya kadamnasi. Anasema mwalimu, nimekusikiliza mara nyingi sana, lakini unaogopa kujitaja kuwa wewe ni mpinzani na unajipigia kampeni ndogo ndogo ili upate cheo kwenye chama chochote kitakachoshinda uchaguzi mwaka 2015. Nasema mwalimu Lwaitama, inabidi vyama vya pinzani viungane ndio ushindi upatikane na sio vinginevyo, kwa maana sasa wamejigawa wenyewe hawaeleweki. Anasema maoni yake yeye ni kwamba Watababaishwa sana katika nchi hii. Haya, wanasema haya yote unayozungumza ni ukweli mtupu, mabadiliko yanaanza na mimi mwenyewe. Ni kweli hata mimi sijawahi wala sitakaa niipigie kura CCM. Anasema siku zote kura yake ni mwanzo wa mabadiliko. Anaitwa Elia, anatokea mkoani Arusha. Anasema nakupongeza sana baba, kwani unajitahidi kuelimisha jamii, kwani viongozi wetu wamelala sana. Haya, huyu anasema anaitwa Saidi Hashim kutoka Kilwa. Anasema naomba Mungu akulinde, akusaidie, uwe na maisha marefu kwa sababu unatuelimisha. Asante sana ndugu yangu kutoka Kilwa. Huyu anasema kwa nini chama tawala kinashindwa kukosoa makosa ya serikali kama chama tawala? Haya, ndio swali lake limeishia hapo. Huyu anasema mwalimu, vipi kuhusu vyama kuungana ili nguvu iwepo, unasemaje? Anaitwa Mwakajwisa, huyu anatokea huko mkoani Mbeya. Anasema mwalimu, vipi kuwe na serikali bila nchi? Haya, swali lake hilo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Huyu anasema mwalimu, yeye ana hofu kwamba huenda katiba mpya ikacheleweshwa makusudi. Je, chaguzi 2015 unaweza kufanyika bila katiba mpya? Naomba maoni yako mwalimu kwenye hili. Mwalimu yupo hapa atakujibu. Unasema cha msingi ni kubadili chama tawala ili kupima tuweze na kutambua uwezo au utawala wa chama kingine. Nasema kama Chadema kinaweza basi kipewe. Anaitwa Abel Joas kutoka huko mkoani Mwanza. Anasema mwalimu Lwaitama, mbona anasema mwalimu Lwaitama, naomba ujadili swala la uamsho. Bila shaka mwalimu aliwahi kugusia hili, lakini yupo hapa mwenyewe. Anasema mwalimu, naomba kufahamu jeshi la polisi alijui kukamata, mbona wanazidi kuleta mauaji? Haya, mwalimu, usifiche maovu ya CCM, sema ukweli, kwani ndio utatukomboa. Huyu hajaniambia nani, lakini ametuma ujumbe huo. Na kuna mwingine anasema mwalimu Lwaitama, una mtazamo gani kwa kutoshinda hata mtu mmoja kutoka kambi ya Lowassa kwenye neki? Haya, mwalimu yupo hapa atakujibu. Anasema hoja mwalimu Lwaitama ni nzuri, imetufumbua na kutuelimisha watu wengi. Hongera sana TV Sibuka. Asante sana kwa niaba ya TV Sibuka na Radio Sibuka FM. Anasema mwalimu, endelea kutuelimisha kwani unatambua katika jamii wapo watu wa aina hiyo unaofikiri kuwa wakisemacho ndicho kiongelewacho. Haya, ujumbe wake huo. Anasema mwalimu, CCM kubadilisha sura za viongozi ndio dawa ya kuondoa rushwa. Anaitwa Ezekiel, anatokea huko Makambako. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, wewe ambaye unatupata katika masafa ya 94.0 kwa wale wakazi wa Pwani na Dar es Salaam, 97.0 kwa wale ndugu zangu wa Maswa ama mkoa mpya wa Simiyu, bila kusahau 104.9 kwa wale wakazi wote wanaotupata huko mkoani Shinyanga. Hizo zilikuwa ni hoja, maoni na ushauri kama ulivyosikia kutokana na kipindi kilichopita. Na moja kwa moja sasa nimkaribishe mwalimu ili aweze kujibu hoja japo kwa uchache, kwa sababu leo tuna mambo mengi mazuri tumekuandalia mtazamaji pamoja na msikilizaji. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kwanza kama kawaida, ninabidi nitoe pongezi na shukurani kwa wale ambao wanapata muda na kutuma maoni, mapendekezo, maswali. Inafanya kipindi ingawaje kinaitwa Hoja ya Mwalimu Lwaitama, inakuwa ni njia nyingine ya kuwapatia wananchi na wenyewe nafasi ya mawazo yao kutangazwa moja kwa moja kwa wananchi kwa kupitia kinywani mwangu tu, na kwa kupitia kinywani cha mtangazaji. Kwa hiyo mimi hii naipenda sana na misemea na nitaendelea kuisemea. Hiki ni kipindi ambacho ni cha aina yake. Yaani amechukuliwa mtu raia wa kawaida ambaye wala sio mwanasiasa, ni mwanazuoni tu, mwalimu mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ameridhia kuweza kupatia jina kipindi. Lakini lengo la kipindi ni kwamba iwe sauti za watu ambao wasingepata nafasi na wenyewe wasikike. Kwa hiyo ndio maana napenda nashukuru sana wale ambao na waendelee kutoa nyingi. Mimi hata nusu ya kipindi kikitumika kutoa maoni ya watu na maswali, mimi nitafurahi tu. Na hata kama sitayajibu yote, kwa sababu humo humo katika maswali kuna majibu. Na sehemu ya kipande kingine ni kupitia magazeti na vyombo vya habari wa wiki hii.